Nimekuja kwa ajili ya mambo mawili. Moja, kupongeza ofisi ya wilaya kwa kuanza matumizi ya mfumo mpya wa kompyuta katika kufundisha, lakini pia kuwafundisha vijana wetu. Tunataka vijana ukimaliza hapa form 4 unajua kuitumia kompyuta. Ukimaliza form 6 uwe mtaalamu wa kompyuta. Tulimleta mtaalamu juzi, ametuanzilishia kutengenezea mfumo, na nimeona wanafunzi waliotujaribia pale wanaanza kutufundisha namna ya kufundisha chemistry, kuchanganya chemicals kupitia kompyuta, badala ya kununua chemical na test tube, alafu unaweka hapa na bomba la maji na kila kitu. Hiyo bila maji kila kitu, majibu yanapatikana kwenye kompyuta. Sasa tunaileta hapa, na kama alivyosema afisa elimu Lucas Maria, itakuwa ndio kitovu cha ufundishaji wa TEHAMA wilaya ya Ruangwa. Na tuna ahadi ya kompyuta 200. Tunazifikia shule zote ambazo kuna na kompyuta, wawe na kompyuta, ufundishaji uanze. Hapa tumepata walimu wawili, na kwa kuwa ni form 1 mpaka form 6 na idadi ni kubwa na bado idadi itaongezeka, hawa tutaanza nao kwa walimu wa hapa ili wafundishe somo la TEHAMA kwa wanafunzi wote. Wazazi wangu, mama zangu, dada zangu, wazee wangu na vijana wote, kama ambavyo nimesema, mimi bado nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa tunapata mafanikio. Wanaruangwa, ni wakati wetu wa kujivunia uwepo wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Jukumu lenu ni lile lile la kuniunga mkono mimi nifanye kazi, la kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu afanye kazi yake vizuri. Lazima mjivunie, lazima muombee, lazima mumsemee, lazima mumtetee na kumuunga mkono katika kila jambo lake. Hatua ambayo leo mnajivunia Wanaruangwa kwa maendeleo, kila kitu mnachokiona ni mimi, lakini namtegemea nani? Dr. Samia Suluhu.